إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata nyayo zake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa watakaofuata nyayo za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hadi hapo kiyama tutakaposimama. Tukiwa kwenye mfululizo wa darsa zetu ndani ya kitabu cha Sharh ad-Durus al-Muhimma li'amati al-Umma lisamahati Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah. Tukiwa tungaliki tunafasiri baadhi ya aya, subhanallah, sura fupi fupi ambazo Sheikh Ibn Baz alizifasiri ndani ya kitabu hiki, tukiwa kwenye Suratul AADIYAAT, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wal aadiyati dabha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi naq'a fawasatna bihi jam'a innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khayri lashadid afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa husila ma fi sudur inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Hii ndiyo sura ambayo tutaishi nayo katika alfajiri yetu ya leo. Tasmiyatuha, iliitwa hivi hii sura kwa nini? Sumiyat bi surati al-AADIYAAT, iliitwa ya kwamba ni suratul AADIYAAT lianna Allah iftahaha bilqasami bil AADIYAAT, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameifungua kwa kuapia. Allah alikuwa anaapia nini? Alikuwa anaapia kwa farasi zenye kwenda kupigana vita. Wa hiya khailul mujahidina, maana ya al-AADIYAAT zilikuwa ni farasi za kivita. Almusri'atu fi liqa'i al-adu, ni farasi ambazo zilikuwa na mbio kipindi zimenyanyuka na kwenda kuwavamia maadui. Kwa hiyo imeitwa ya sura Suratul AADIYAAT kwa sababu Allah ameanza kwa kuapa, akiapia kunako hizo farasi zenye kwenda kupigana vita, ndizo zinazoitwa al-AADIYAAT. Munasabatuha lima qablaha, hii sura ina mafungamano gani na ile sura ambayo tumetoka kusoma jana? Suratu Zalzala ina mafungamano gani? Inna hunaka tanasubu baina surataini fi ikhraji al-amwati min batini al-ard. Kuna mafungamano, kuna mambo ambayo yanafanana katika hii sura na ile sura iliyopita. Ni yapi? Ni kutolewa, kufufuliwa vile vitakavyokuwa vimezikwa ndani ya kaburi. Na imani ya kwamba kwenye suratu Az-Zalzala tuliona kama gisi itakuja kubainishwa huku mbele. Kwa hiyo vina mafungamano hizi sura mbili. Hii sura na yao utaona inaashiria kufufuliwa kwa watu, kutolewa kwa watu ndani ya makaburi yao. Fa fi zalzala wa akhrajatil ardu athqalaha, Allah amesema wa akhrajatil ardu athqalaha. Tulisema alqat ma fi batniha, ardhi itatema vile vilivyomo ndani ya tumbo lake kwenye suratu Zalzala. Wa fi hadhihi sura, na kwenye sura hii Allah amesema idha bu'thira ma fi alqubur, idha bu'thira ma fi alqubur, vitapotolewa vilivyomo ndani ya kaburi.
Unaona kwamba hizi sura mbili ziko na mafungamano katika kufufuliwa, katika kufichuliwa vile ambavyo vitakuwa ndani ya kaburi. Wa fi zalzalati khatamat bibayani aljazai ala alkhairi wa sharri. Vile vile kwenye suratu Zalzala Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia akibainisha watu kulipwa kwa yale walioyatanguliza ya khairi au ya shari. Allah anasemaje? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, aliyetenda jema japo liwe lidogo basi ataliona hiyo siku ya kiyama. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, hapo ni kwenye sura Zalzala. Wal 'AADIYAAT, na suratul 'AADIYAAT mwisho wake khatamat bil jazai 'ala alkhairi wa sharri, mwisho wake imezungumzia kulipwa watu kwa kupitia matendo yao, yawe ni ya khairi walipo khairi, yawe ni ya shari walipo shari. Allah anasemaje? Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hiyo siku hiyo atakuwa ana habari nyingi za yale ambayo tuliyoyatenda kwenye mgongo wa ardhi. Kwa maana yake kama ana habari nyingi, bi maana atatulipa kwa kupitia yale ambayo tuliyoyafanya katika mgongo wa ardhi. Hayo ndio mafungamano ya hizi sura mbili. Maani kalimati, maana sasa ya kila neno lililotajwa ndani ya hii sura. Wal 'adiyat dhabha, ay al-khayl ta'du 'adwan balighan qawiyan yasduru anhu ad-dabh. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura anaapa kwa farasi wenye kunyanyuka, wenye kutoka chini kwa mbio nyingi, huku wakihema na kutoa pumzi kwa nguvu. Farasi kama ananyanyuka kwa kwenda kumvamia adui, huwa anatoka kwa nguvu huku akihema. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa huyu farasi. Tumesema alikuwa ni farasi wa watu wenye kwenda kupigana jihadi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema falmuriyati qadha. Huyu farasi anaponyanyuka na nguvu, kwato zake zinapiga chini kwa nguvu. Kwa hiyo unajikuta katika nguvu ilizotumia katika kupiga chini, inapasua pasua vijimawe vyenyewe vilikuwa chini, alafu yale mawe unaona yana nini, yanatema cheche za moto kwa nguvu iliyonyanyuka nayo chini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falmughirati subha. Hayo malengo yote ya kutumia hizo nguvu hadi kwato zinafikia kutema cheche za moto ni kwa kwenda kumvamia adui faj'atan, kwa kumshtukiza. Tahjimu ala aladui bil ighara, ay mufajaatu aladu. Subha, hapo inakuwa ni kipindi cha asubuhi asubuhi, ni kipindi cha asubuhi asubuhi, ndio ilikuwa kipindi kizuri cha kwenda kuwateka maadui. Fa atharna bihi naqa, ay hayajna alghubar fi makani aladu min sur'ati harakatiha. Zinapoenda kumvamia adui zinarusha vumbi, zinarusha vumbi yale maeneo yaliyopo nini, yaliyopo ule adui. Na imani wale ambao mshashuhudia hata basi kwenye sinema huwaga wanaona ni kiasi gani farasi huanza kurusha akifika maeneo ya adui, kwa zile nguvu alizotoka nazo nani huko alipo, unaona vumbi inafanyaje, inaruka. Fawasatna bihi jamaa, maadui wanajikuta wako katikati. Ay jumu'u al-a'da'i alladhina aghara alaihim, au maana nyingine wanajikuta zile farasi zimekwisha ingia katikati yao na huku zikirusha vumbi. Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia kwenye mwanzo wa sura hadi hapa tulipofikia Kingaliki kiapo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaapia kwa viumbe vyake, anaapa kwa viumbe vyake, na hii ni kawaida. Tutasikia wanaziat sehemu nyingi, tutasikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda anaapa, na akiapa anaapa kwa viumbe vyake. Hapi kitu isipokuwa kile kitu kinakuwa ni bora au kinakuwa kiko na matukio makubwa. Ndio maana unamwona Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapia kile kiumbe chake. Kwa hiyo hadi hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapia kwa hawa farasi wanapotoka na kwenda kumvamia adui, na yale ambayo yanapatikana miongoni mwa mambo ya kufanya aje ya kutia uoga na ya kuonesha kwamba hiki kitu kiko na nafasi kubwa katika nini, katika maisha ya binadamu. Baada ya kuwa amekwisha apia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna habari hapa anataka kueleza yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna habari anazotaka kueleza. Wa huwa al-muqsamu alayhi. Kile alichokisema ni kiapo. Kuna kitu ambacho kimemfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala aape, na ndicho anachotaka kueleza katika hii aya ya kufuatia. Innal insana lirabbihi lakanud. Hili ndilo alilotaka kuapia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay li ni'ami rabbih lakafurun. Hakika binadamu kunako neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kuzikufuru. Anaponeemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwingi wa kukufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kile kiapo chote alikochokuwa na kiapa, alikuwa anataka kutuhabarisha hili ya kwamba binadamu ni mwingi wa kukufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kipindi Allah amemneemesha. Vile vile kwa maana nyingine, ay jinsul insan manu'u lilkhairi alladhi lillahi alayhi. Vile vile binadamu ni mwenye kuziwia khairi za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizowajibishiwa kwazo. Tuchukue mfano. Ni wangapi wanaziwia zaka? Jamani, ni wangapi wanaziwia zaka? Ni wengi. Allah amekuneemesha na ile ni haki ambayo unatakiwa kuitoa, ni wajibu kwako kuitoa kuwapa kuwapewa mafakiri. Wewe unafanyaje? Unaziwia. Kilichokufanya uziwie, lihubbi alkhairi la shadid, ni mwenye kupenda khairi sana. Vile vile ujue ya kwamba katika kuziwia huku ni kukufuru neema. Kushukuru neema ni kutumia zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuruzuku kwazo, kuzitumia katika njia yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwajibishia kwayo. Wa innahu ala dhalika la shahid. Wa innahu ala dhalika la shahid. Na huyo binadamu kwenye hilo la kukufuru neema, yeye mwenyewe ni shahidi. Yeye mwenyewe ni shahidi. Kukufuru neema, wewe mwenyewe unajijuaga. Unajua nafsini mwako, hakika mimi niko miongoni mwa watu wa bakhili. Najuaga hilo. Kabla sijafika hata hapa, Al-Hasan al-Basri anasema kwenye aya ya juu, innal insana lirabbihi lakanud. Anasema al-kanud huwa alladhi ya'uddu al-masa'ib wa yansa ni'amillah alayhi. Maana nyingine ya kanud ni yule mtu ambaye kwake huwaga anahesabu misiba ambayo imemkuta tu, lakini kutaja khairi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku kwazo hazitajagi. Si ndio mtu labda ameingia maji, mtumbo wake haukupata, ile kama ndio niliumbiwa mkoso, kila nikiingia nimekosa. Yani musiba anaueleza. Si ndio yule mtu kwenye biashara zake siku amehomba, ndio watu wote watajua kama amehomba. Lakini siku Allah amemneemesha hataji ile neema na wala haitangazi ile neema. Al-Hasan al-Basri anasema huyu ndio alikuwa anakusudiwa hapa, lakini tafsiri zote zinakubali, ima kwa kuziwia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala zisiwafikii walengwa, au kawa ni bakhili vile vile, au kawa ni mwenye kuwa unataja tu misiba ambayo inayokukuta kwenye neema zako.
Lakini siku Allah amekuneemesha hautaki kufanyaje? Kutaja na kukubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuneemesha. Wa innahu ala dhalika la shahidi. Kwa hayo ambayo tumetoka kutaja ya kwamba ni mwenye kufuru neema, yeye mwenyewe anashuhudilia hilo rohoni mwake. Jamani, asikudanganye mtu bakhili kila siku waga anajijua kama mimi ni bakhili. Anajijua rohoni mwake kama mimi mwenyewe ni bakhili. Allah subhanahu alisema shahidina ala anfusihim bil kufri, shahidina ala anfusihim bil kufri. Makafiri walikuwa wanajijua rohoni mwao, wanajijua kama hapa sisi tuko kwenye ukafiri. Shahidina ala anfusihim bil kufri. Vile vile na zile tabia mbovu mbovu ambazo sheria imezizungumzia kwa ubaya, unakutaga mtu kama yuko na chembe za ile sasa zile tabia, hata zikizungumzwa anakuwa anajijua mimi niko miongoni mwa hawa watu. Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Kilichompelekea kuwa na ule ubakhili, kilichompelekea kuwa anaziwia haki za Allah zisiwafikie wenye nazo, kilichompelekea yeye kuwa akitaja misiba tu inayomkuta hataji khairi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ananeemesha kwazo, lihubbil khairi la shadid, kwa sababu yeye huwaga anapenda tu ni khairi tu. Binadamu ni mwenye kupenda nini? Khairi. Ay al-insan lihubbil khairi ay al-mal, kwa kupenda mali, la shadid, ni mwingi wa kupenda mali. Alhubbu lahu fayabkhalu bihi, anaipenda mali hadi anakuwa ni mbakhili. Allah anasema, anageuza khitabu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuonesha kwamba hii mali hii si lolote wala si chochote, ni mapambo ya dunia na kesho utayaacha. Huenda labda ungezitumia kuna kheri zingekuwa ni zenye kukunufaisha hiyo siku ya kiyama. Allah anakukumbusha afala ya'lam, huyo binadamu, huyo mwenye kuziwia kheri, huyo mwenye kupenda hizo mali, huyo mwenye kuwa akitaja tu mabaya yanayomkuta, hataji kheri ambazo zinazompata. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fi alqubur, ay afala ya'lamu idha ukhrija ma fi alqubur, hajui, haikumbuki hiyo siku ambayo watu watafufuliwa kutoka kwenye ndani ya makaburi yao. Walmuradu bihi alba'th, ay ba'athahum Allah, siku ambayo tutafufuliwa. Allah ataamrisha sisi tufanyaje? Tufufuliwe. Wa husila ma fi sudur, vitafichuka vilivyomo vifuani mwetu tulificha, khairi na shari tulificha. Ay dhahara wa bana ala haqiqatihi ba'da ma kana mustatiran fi alqulubi min khairin wa shar. Ay dhahara, siku zitadhihirika, vitadhihirika vile ambavyo tumefunga ndani ya vifua vyetu. Vifuani kuna mengi jamani, vifuani kuna mengi. Kuna mwenyewe tuko naye msikitini, labda jana kalala amewachonganisha watu. Kuna yule ambaye tuko naye msikitini, labda kabomoa nyumba ya watu. Kuna yule ambaye tuko naye msikitini, labda kafanya. Nasalullahu salamata wal afia. Kwa kuwa yamo ndani ya vifua vyetu, wa husila ma fi sudur, ay dhahara wa bana ala haqiqatihi baada ma kana mustatiran, baada ya kuwa amestirika yale ambayo tuliyoyafanya. Je, hakumbuki hiyo siku ambayo yataanza kufichuliwa na kuwa hadharani? Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Basi ajue ya kwamba hiyo siku hiyo ikifikia, Allah atakuwa ni mwenye habari. Allah ni mwenye habari zote ambazo tunazozifanya hapa duniani. Ay alimun bi'amalihim adh-dhahirati wal-batina wa mujazihim 'alayha. Allah subhanahu wa ta'ala alimun, ni mwenye kuelewa, ni mjuzi, bi'amalihim adh-dhahira, matendo yao walioyafanya yaliyo wazi, wal-batina, na yale yaliyofichama, wa mujazihim 'alayha, na atakuwa ni mwenye kuwalipa kwayo. Liwe lidogo ni la kheri, au liwe likubwa, au liwe lidogo ni la shari, au likubwa, yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala atafanyaje? Atakuwa ni mwenye kutulipa kwayo, kwani anajua habari za yale ambayo tuliyoyafanya na tumeyaficha vifuani mwetu. Hiyo ndiyo maana ya hii sura.
Aqsama Allahu ta'ala bil khairi lianna biha min al-khisal al-hamida ma laysa lisairi ad-dawab. Allah subhanahu wa ta'ala ameapia hizi farasi kwa sababu kuna mambo ambayo yako kwenye farasi, kwenye mingine minyama hakuna, kama hivyo usaidizi wa kwenda vitani. Waqad thabata annahu fi nawasiha alkhairu ila yawm alqiyama, na imethibiti ya kwamba yale manyoa ya kwenye farasi, kwenye hadithi ya Mtume, yale manyoa kwenye farasi, kwenye kichwa cha farasi yale yana khairi duniani na kesho akhera, kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhālika annaha wasilatu lilghazwi, wasilatu alghazwi. Vile vile farasi imeapiwa kwa sababu ni chombo ambacho kinasaidiza kunako vita, ni mnyama ambao una usaidizi mkubwa kunako nini? Kunako vita. Walaha makanatu fi nufusi almu'minin. Kwenye Waarabu huko, Waarabu inasemekana kwamba mnyama wa farasi una thamani kubwa, una thamani kubwa kuliko minyama mingine. Wa fi dhalika da'wa lil'itina'i biha watadarubu 'alayha liljihad fi sabilillah. Ndio maana unaona watu enzi za Waarabu huko hadi leo farasi waga wanaichunga, wanaifuatilia kwa ukaribu, hatua kwa hatua, kwani ni mnyama ambao uko na kheri nyingi. Walmahlufu alayhi, na kile ambacho kilichoapiwa sasa, kilichoapiwa ni nini? Kilichoapiwa hapa ni cha wapi? Jamani, saidieni tuone kama tulielewa. Kilichoapiwa kilicho nani? Kile ni kiapo. Allah ametumia kiapo, ameapa kwa farasi, si ndio? Chini ya kile kiapo, kile ndio kilicho mwanadamu, majimbili ya mwanadamu. Jamani, tumesema kile kilichoapiwa, kile kiapo Allah amekitumia, ameapa kwa farasi. Umeshaona? Lakini hapa chini kuna habari alikuwa anataka kutuhabarisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almahlufu alayhi. Alikuwa anataka kutuhabarisha nini? Hali ya binadamu. Alikuwa anataka kutuhabarisha hali ya nani? Ya binadamu. Katika kupenda kwake nini? Katika kupenda kwake khairi, kupenda mali. Chini yake sasa Allah akataka kumkumbusha binadamu akumbuke kwamba kuna kufufuliwa. Na kama kuna kufufuliwa, bi maana kufa kupo. Kama kufufuliwa kupo, basi hata kufa kupo. Ma yustafadu min alayat, faida ambazo zinapatikana ndani ya hii aya: at-targhibu fil jihad wal-i'dad lahu biijad wasailihi. Kuna mahimizo ya kupigana jihad na kuwa na maandalizi. Unaandaa maandalizi aje? Kwa kupata vile vyombo ambavyo vitakavyokusaidia au vitakavyokufikisha kwenye malengo. Na hivyo ni nini tumetoka kutaja hapa? Ni farasi. Tumesema jihad, tujasema tuende tukapigane leo jamani. Bayanu haqiqati al-insan. Jambo la pili, Allah ametubainishia uhakika wa binadamu, wa huwa annahu jahud. Allah ametubainishia hali ya binadamu ya kwamba ni mwenye kukufuru neema. Wa ghaliban yadhkuru almusiba idha asabatu, na mara nyingi hutaja misiba inayomkuta. Wayansa neema, na huwaga nasahau neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Idha ghattahu illa man amana wa amila salihan, akipatwa sasa na musiba ukamfunika, huyu mtu anakuwa ni mwenye kuhangaika na kutaja yale matatizo, isipokuwa yule ambaye Allah alimruzuku imani ndio anakabiliana nayo na anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anaelewa kwamba ni mitihani. Wa bayanu ghazirati al-insan fi hubbihi lilmal hubban shadida, akataja tabia ya binadamu katika kupenda nini? Kupenda mali, tena kupenda kuliko kukubwa. Wa fi dhalika da'watu lahu ila an yahdhiba nafsahu bil iman. Basi Allah kafika anamuita sasa binadamu afanyaje?
Aizoweze nafsi yake, aipandikizie nafsi yake imani, wa salahi al-a'mal, na awe ni mwenye kutenda matendo mema, wa nafaqati min al-mali, na awe ni mwenye kutoa ile mali. Mwisho wa hizi aya, mwisho wa faida ambazo zinapatikana ndani ya hii sura, taqriru aqidati al-ba'th wal-hisab. Tunafika tunafaidika masala ya itikadi ya kwamba tutafufuliwa hiyo siku ya kiyama, na hapo itakuwa imefikia wakati wa sisi kufanyaje, kuhesabiwa. Kama itafikia wakati wa kuhesabiwa, inabidi tufanyaje? Inabidi tujiandae. Na maandalizi bora ya kwanza ni mtu kujihesabu kabla hajahesabiwa. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihesabieni nafsi zenu kabla mjafanyaje, hamjahesabiwa. Kwa hiyo haya ndio mafunzo yanayopatikana kwenye suratu Al-AADIYAAT. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wenye kusikia maneno yake na kuweza kuyafuata, na tunaposikia makatazo yake tuweze kuyaacha. Kama kuna maswali tunaweza kuuliza.